Na akatuahidi siku moja atatuletea mwenyeji wa mikoa hiyo ambayo bado ina hizo mila za ukeketaji kwa mabinti, ili aje atusimulie kutokana na uzoefu na yeye kakuwa kule, mazingira anayajua. Basi leo katimiza ahadi yake na hajamtuma tu mgeni aje, kaja naye.
Safi. Mgeni karibu sana mama, heshima yako.
Asante.
Ungesogelea kipaza hicho. Yaani wewe sikia huko nyumbani.
Na mimi nitaka kusema mbona mama umemweka mbali?
Yaani jisikie huko huru, jisikie hapa ni nyumbani.
Asante. Habari zenu?
Karibu sana. Salama kabisa.
Kwa jina naitwa Leshwa Mwita kutoka Kitunda, ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Nyamwaga.
Okay.
Unamsikia vizuri hapo Mariam? Au nimsogezee mic?
Ehe, msogezee.
Unamsikia vizuri?
Namsikia lakini si kwa uzuri sana. Bado anasikika kwa mbali. Na jirani, unatutazama live kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media. Ukiingia utaiona jirani iko live na utaendelea kusikia na kuyatazama haya ambayo yanaendelea hapa ndani. Sawa, kesi ya kurudisha miezi ishaisha. Turudi sasa kwa mama hapa. Haya, jitambulishe tena sasa, hapo utakuwa unasikika vizuri.
Habari zenu wapendwa?
Nzuri kabisa mama, habari za utokapo?
Nzuri.
Umesema unatokea Kitunda eh?
Kitunda.
Ehe, unaitwa Binani au mama nani?
Kwa jina naitwa Rachel Mwita, ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Nyamwaga.
Okay. Ni lini ulikuja mkoa wa Dar es Salaam?
Mjini.
94 mwezi wa kwanza.
Ah, Mzaramu kabisa huyu.
Kashakuwa mwenyeji. Eh?
Mzaramu kabisa, usikie hata Kiswahili chake ni kizuri.
Kimenyooka kabisa.
Maana wakina Mura kiboko. Tata.
Ilikuwaje ukatoka nyumbani na ukaja mkoa wa Dar es Salaam? Manake inakuwaga si rahisi tu bila sababu maalumu mtu amue kutoka kwao na kuhamia mkoa mwingine.
Na zamani walikuwa wengi wakija mjini wanajeshi wanaume, lakini pia tumewaona wauza mayai wengi wanatokea mkoa wa Mara.
Ilikuwaje ukajikuta uko Dar es Salaam ama ukahamia Dar es Salaam?
Aliyenioa, aliyekuja kunichumbia pale nyumbani, alikuwa anaishi Kitunda, alikuwa ni mfugaji wa kuku.
Umekasema alikuwa anafuga kuku pale Kitunda.
Miaka hiyo sasa.
Miaka hiyo.
Na hivi Lili, kwa nini watu wengi wenye hizi story wengi wanatokea Kitunda?
Kwa sababu kule wanaishi Wakuria wengi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Wakuria wamejikita sana kule na bado pia hata mila zao wanaziendeleza kule.
Ukoko Kitunda?
Wakiwa kule.
He?
Ataelezea mama.
Okay.
Okay, sawa. Sisi tumekualika hapa, tunatamani kujua kuhusiana na namna ambavyo tamaduni pamoja na mila. Umesema unatokea mkoa wa Mara.
Nyamwaga.
Ehe, tunataka kujua tamaduni na mila za huko Mara hasa kwa watoto wa kike. Huwa zinakuwaje? Maanake huko bado watu wanaendekeza zile mila ambazo zinapigwa marufuku kama watoto wa kike kukeketwa, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavisikia sasa, tutakuwa tunaendelea kuviuliza na kuvijua kadri utakavyokuwa unazungumza.
Sawa.
Lakini kwanza tunataka kujua kwa kifupi mila na tamaduni hasa zinazomlenga mtoto wa kike.
Za kule. Hususan pale anapokuwa ameshavunja ungo.
Mila na damatuni za desturi za kule nyumbani Mara, mtoto wa kike unapokuwa umevunja ungo lazima ukeketwe. Usipokeketwa ina maana hautaolewa.
Kwa ni lazima kukeketwa, sio hiari.
Ni lazima. Ni lazima.
Kwa nini binti anakeketwa? Yaani mila ya ukeketaji inamaanisha nini hasa kwa wenyeji wa mkoa wa Mara?
Hii inamaanisha kwamba sisi wazazi wetu wa kwanza walikeketwa. Kwa hiyo lazima upitie pale pale ulikopitia, mle mle ulikopitia.
Kwa haina sababu, ni kwa sababu wazazi walipita huko na nyinyi inabidi mpite kwenye hiyo njia.
Ni vitu vya kurithi.
Maana inapokuwa imekaribia, baada ya miaka 3 ndio ukeketaji unaanza. Wazee wanakaa kwenye jadi yao, wanapanga kwamba mwaka huu watoto wanafanya nini? Watatairiwa wa kiume na wa kike kukeketwa. Sasa wanawaandaa.
Na hapo kwenye maandalizi nini hasa huwa kinafanyika kuandaliwa kuelekea kwenye hiyo shughuli ya ukeketaji?
Ndio ukeketaji.
Wazee wanapokuwa wakikaa pale wenyewe kwenye mila yao pale, wanachagua watoto fulani 8 ndio watakao keketwa, wa kike 8, wa kiume 8. Sasa wale watoto wakiandaliwa, wakishatahiriwa wakapita vizuri, wakaona hakuna kilichofanyika chochote, sasa wanakaribisha tohara iendelee, ndio wanaanza sasa.
Hapo kwenye akijapita chochote sijaelewa kitu gani hasa?
Yaani katika watoto wanaokuwa wametanguliwa kukeketwa na kutahiriwa, asionekana hata mmoja kufariki.
Okay.
Wakiwa wameenda vizuri, sasa tohara inaruhusiwa. Wanaanza sasa. Ndio wanaanza sikia, wanaanza wanakimbia sasa, wanaalika jamani, kesho njoni mnywe togo nyumbani, kesho kuna busara nyumbani njoni. Kwa fulani kesho kuna tohara, mnaona bendera vinapandishwa juu vinapepea. Kwa fulani kesho kuna
Kwa hiyo wanakuwa wanawekwa kama kwenye kambi fulani maalum kwa ajili ya na inachukua muda gani kukaa huko mpaka kufanyika kwa hiyo shughuli ya ukeketaji?
Yaani unapokuwa mmekeketwa tayari, mnarejea nyumbani.
Kabla mjakeketwa huwa mnakaa muda gani kwenye hizo kambi mkisubiri zoezi la kukeketwa lifanyike?
Kukeketwa. Hiyo tohara.
Pale nyumbani sioni kupeleka kwenye kambi. Ila wale tu ambao kwa wameandaliwa, wale wanani niliosema ndio wanaandaliwa, wanawekwa sehemu, wanakaa, wakishaandaliwa tayari wakatengenezewa zile dawa zao, mila zao zile wakatengenezewa tayari, ndio wanaruhusiwa kwenda kufanya nini? Kukeketwa. Sasa ndio wanaanza sasa. Mnaruhusiwa sasa wote kufanya nini? Wanaweka tarehe, kesho kutwa kwa fulani, kesho kutwa kwa fulani.
Unasema kama hakijatokea kitu kwa maana ya kwamba labda mtoto amefariki, huwa inatokea kuna kifo kinatokea kwenye mazingira ambayo wanakuwa wamewekwa.
Inawezekana akatoka na damu nyingi, akapoteza maisha.
Okay. Na ikitokea wakati wa zoezi la ukeketaji vitu vikaenda ndivyo sivyo, kama hivyo damu ikawa inatoka nyingi, huwa nini ambacho kinatumika? Maanake mambo ya pale yanakuwa ni mambo ya kimila na tamaduni, hata vifaa na zoezi zima linavyofanyika linafanyika kimila. Nini huwa kinafanyika ili kuweza kuzuia damu isitoke nyingi ama kuizuia damu inapokuwa inatoka na kumnusuru yule mtoto asipoteze maisha?
Wanakuwaga na dawa zao za kimila.
Okay.
Au kumtafuta dokta kuja kumchoma sindano kusababisha
Daktari kabisa wa hospitali.
Anaitwa anakuja.
Na ikitokea mtoto amefariki huwa mnaichukuliaje?
Akifariki anachukuliwa na kupelekwa mkoa mwingine. Hawezi akazikwa hapo.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anapelekwa sehemu nyingine. Mfano kabila fulani hamuelewani nalo. Anapelekwa kule.
Kwa maadui. He?
Anatupwa.
Na wale tena wakimkuta wanamrudisha huko.
Kwa hiyo mnapompeleka kule mnampeleka kwenye mazingira gani? Yaani anakuwa amehifadhiwa vizuri, anapelekwa kule alafu anaachwa mazingira gani? Sijaelewa.
Yaani kule anachukulia mfano ni usiku, anawekwa vizuri, anapelekwa.
Anatupwa au anafanyaje?
Anaenda anawekwa sehemu fulani kama kwenye kichaka hivi, wanaondoka.
Na wale wakimkuta wanajua huyu sio wa kwetu. Nao wanafanyaje?
Wanamrudisha.
Alafu akirudishwa na nyie mkimkuta inakuwaje?
Jitahidi tena arudishwe kule. Asije akaozea.
Lengo linakuwa ni nini hasa?
Lengo ni kwamba asije akaozea huko. Ataharibu mila zao.
Kwa hiyo kufariki kwa mtoto wakati amekeketwa, nyie mnaichukulia kama mkosi ama mnachukulia kama nini? Kwa sababu unasema kwamba hazikwi pale, anapelekwa kwenye mkoa mwingine ambapo kabila lile na la kwenu linakuwa kama na utofauti. Huwa mnaichukuliaje?
Ni kama mkosi.
Ni mkosi. Na mnaamini kwamba akizikwa pale na mkafanya taratibu za mazishi, nini huwa kinatokea?
Haiwezekani. Sijaiona.
Haipo kabisa hii. Umesikia mambo haya?
Hatari.
Aisee. Sio mchezo. Na hao mabinti huwa wanafundishwa nini mbali na kuwekwa huko kwenye kambi wakati wakisubiriwa kufanyiwa hiyo tohara na kuandaliwa sasa kwenda kuwa wake na kuingia kwenye jamii kama watu wazima? Huwa wanafundishwa nini kingine?
Uwaga wanafundishwa kwamba unapokuwa unajiandaa kuingia kwenye jando, kwa hiyo kwenye kukeketwa unaenda kuwa mkubwa, unaingia kwenye ukubwa sasa. Ukubwani unaandaliwa kupata mme.
Okay. Lakini mabinti wengine wanakuwa bado wadogo, yani ni wale mabinti ambao wanatakiwa kuwa shule. Akitoka pale na umri wake bado ni mdogo, bado anaozeshwa katika umri huo huo mdogo ama anarudi shule?
Wanaozeshwa. Wanaozeshwa. Mimi mwezi wa 12 nimeenda nyumbani. Nikakuta kuna ukeketaji mkubwa sana pale nyumbani.
I see.
Mtoto wa kakaangu akawa amefaulu kwenda shule. Kaka akaniambia hasomeshi mtoto wa kike. Yeye anatakiwa ampe ng'ombe ale.
Akaniambia mtoto fulani wako wapi? Shaoshaza wote, amewawezesha wote wameisha. Kwa hiyo mimi siwezi kumsomesha. Nikamwambia kaka, mahali ulipoachwa bado upo kwenye ile mila uliyoachwa kwamba mtoto wa kike hasomi. Mtoto wa kike naye anatakiwa asomeshwe. Naye ana umuhimu.
Nakumbuka mtoto wa darasa la 7 aliyefaulu ametoka darasa la 7 anakuwa ni binti mdogo, mdogo sana.
Bado mdogo.
Tukirudi kwako wewe, uliolewa ukiwa na umri gani? Tukumbuke sasa miaka ya nyuma.
Miaka 20.
Wewe sio mkubwa, miaka 20.
Nilikuwa mkubwa mimi.
Kwa mila hizo na kipindi hicho cha nyuma ilikuwaje ukaolewa na miaka 20?
Na kusoma pia?
Maanake si huwa mnaozeshwa
Nilisoma nikamaliza la 7.
Ulishia la 7 tu.
Lakini hukuendelea tena.
Sikuendelea tena.
Ilikuwaje ukakaa muda mrefu mpaka angalau umri wako ukasogea ndo ukaja ukaingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi nilikuwa ni Mkristo.
Kuna masuala ya dini pia huwa yanaingia hapo. Okay.
Alafu kuna mkubwa wangu alikuwepo. Kwa hiyo sikutakiwa niolee nimwache ile mkubwa.
Kwa ni lazima mkubwa wako atangulie kama alivyotangulia kuzaliwa, ni lazima naye atanguliwe kuingia kwenye ndoa ndo uingie wewe.
Ndio uingie wewe.
Kwa hiyo kama ikitokea kuna wachumba wamekuona wewe, wanawekwa kando kwanza.
Kwa mpaka yule mkubwa aolewe. Sasa ikitokea mkubwa hajaolewa amekaa mpaka miaka 40 huko hajaolewa, ina maana usingeolewa mpaka leo.
Au asiolewe kabisa, kwa sababu na kuolewa sio kwamba ndo saa nyingine vitu vinatokea, mtu amekaa hajaolewa kabisa, inakuwaje?
Hiyo ni sawa kama na kwenye mjomba wake Labani akachunga, akamtaka Raheli, lakini baadaye akapewa Lea. Mjomba wake akamwambia kwamba mila desturi mdogo hawezi kuolewa kwa mwacha nani? Mkubwa. Tumika tena upate mdogo.
I see.
Ndivyo ilivyo nyumbani pale.
Na hayo mambo yapo mpaka leo.
So mchezo.
Okay. Sawa. Tukiwa na Azam ni mwendo wa burudani, na sasa hivi kuna burudani 4 kubwa ambazo zimeshaanza. Moja ilianza tarehe 4 My Son, lakini Couple Girls ilianza tarehe 11 na tarehe 18 ilianza nyingine ambayo ni Green Tanzanite. Sasa hii ya tarehe 25, leo ni tarehe 23. Tumebakisha siku 2 tu tuweze kuianza hii filamu mpya. Fungua app ya Azam TV Max kwenye simu yako ama nenda sehemu ya movie, chagua filamu unaotaka kutazama kisha lipia kwa debit card ama unaweza kutumia mobile money, yani ule mtandao ambao unatumia husika, ukalipia 2000 na ukaendelea kupambana na kuenjoy na burudani ya Azam TV Max. Azam TV Max inakupa urahisi wewe wa kuweza kuangalia tamthilia ambazo zipo. Ukiwa na Smart TV pia pale nyumbani, wengi sasa hivi wanafunga internet majumbani mwao. Kwa hiyo ukiwa na ile internet ya pale nyumbani sio vibaya sana kama ukalipia 2000 halafu ukaenda kwenye Azam TV Max kwenye ile app na utakliki pale.
Yes.
Ukisha kliki itakuletea namna gani unataka filamu gani uweze kuiangalia. Ni rahisi sana, lakini uhondo ni niambie filamu 4 kwa 2000 wiki nzima, muda wote wewe unaangalia.
So mchezo.
Wewe unachotaka ni kitu gani? Kwanza ukachagua leo Jumatatu nikaangalia hii, Jumanne nikatizama hii, Jumatano nikatizama hii, Alhamisi, vyovyote vile ambavyo unataka. Na unaweza ukaanzia katikati ya wiki ukaenda kumaliza mpaka weekends pale. Kwa hiyo ni maneno mazuri matamu kabisa kutoka kwa Azam TV Max. Mambo ni moto kweli kweli.
Mudi Makunja anasema jamani, mila nyingine mtihani, mtoto anafariki kwenye tohara anatupwa. Anashangaa. Emmanuel Bwire Phineas DJ Trace anaomba wimbo wa Kikuria kwa niaba ya mama hapo studio. King D Talent anasema kabila kama hilo mateso makubwa manake okay. Anasema mambo ya kufariki, unapelekwa, unabebwa, unarudishwa, yani kwa kweli ni mtihani. Wewe ulipopata watoto ulihakikisha na wewe unafuata mila na tamaduni zenu zinapotaka, ama wewe kwako kulikuwa na mabadiliko?
Kwangu kulikuwa na mabadiliko.
Nini hasa kilikubadilisha? Yani ilikuwaje wewe ukabadilika na ukatoka nje ya mfumo wa zile mila na misingi ambayo umekulia na kulelewa?
Mume wangu hakutaka hivyo vitu.
Naye ni mwenyeji wa mkoa huo? Alikuwa ameelimika ama nini ambacho kilimfanya?
Ameelimika.
Okay. Na wewe ulikubaliana naye ama kulikuwa na pingamizi kwamba okay, mimi nimepita huko, sasa wewe ukiniambia watoto wangu wasipite mimi sitaelewa?
Nikubaliana naye. Hapana. Watoto wangu waliniambia mama, ukicheza tutakupeleka mbele.
Wanakupeleka wapi?
Mbele, mbele ya sheria.
Mbele. Watoto wakaambia mama tunakupeleka mbele ya sheria ukituletea mchezo. Ikabidi uwe mpole. Huku Kitunda ambako Tumepazungumza unapoishi. Kuna wenyeji wengi pia kutoka maeneo mkoa kama wa kwako na maeneo mengine. Nasikia bado wanaendeleza hizi tamaduni na mila.
Mila.
Ni kweli?
Zimepungua.
Okay.
Jinsi mnavyozidi kuelimisha watu wamepunguza.
Kwa nini mkoa wa Mara wanaoana wanawake kwa wanawake? Yaani mwanamke anaenda kumuoa mwanamke mwenzake na yule anamuita mume wake, anamheshimu, na yule mke anahudumia pale. Yaani yeye anaonekana kama mwanaume kabisa.
Tasheshe.
Na hata wengine nasikia wanapata na watoto.
Kweli.
Eh?
Sio kwamba anamuita mume wake.
Uh-huh.
Mfano kuna mtoto wa kiume, umezaa watoto wa kitupu. Ile mahali iliyotoka inabidi utafute mtu kijana akuolee binti aje kwa niaba pale nyumbani akuzalie ili upate watoto.
Sijaelewa vizuri.
Hata mimi sijaelewa, hebu fafanua vizuri, yani kwamba inakuwaje?
Sijaelewa vizuri. Inakuwaje? Sijaelewa. Nimezaa watoto wa kike tupu. Muda umefika, yani mimi au wale mtoto wangu anapotaka kuolewa. Mimi ndo nimezaa watoto tupu.
Yani watoto wako wameolewa.
Watoto wangu wameshaolewa.
Ile mahali sasa. Sio umekuacha peke yako. Ile mahali inabidi umtafutie yani mtu akuolee binti amlete pale nyumbani.
Haya, nimtafutie kijana sehemu nyingine akamuoe binti, alafu yule binti akishaolewa kule na yule kijana, yule kijana anamleta yule binti nyumbani kwangu.
Aje nyumbani. Yaani yule kijana anakuwa, yule binti ni wa kwako. Ila tunamwambia kijana huyu utakuwa unakuja na naye ili apate watoto.
Muoe.
Wanakuwa hawajafunga ndoa.
Yaani hiyo inaitwa nyumba ntobo au nyumba boke. Inamaanisha kwamba labda Umi, wewe kwenye maisha yako hujapata mtoto wa kiume. Yaani wewe umezaa labda watoto wanne mfululizo wa kike.
Wa kike.
Unaona eh? Kuna aina mbili, nitaelezea ya kwanza afu na hii ya pili. Kwa hiyo unachokifanya wewe, unatafutiwa mwanaume, umenielewa, ambaye atakuja kukuzalia na kukutafutia mtoto wa kiume. Unaona, lengo ndo hilo kwamba huyo binti ambaye atatafutwa anatakiwa na yeye azae watoto wa kiume ili wewe upate urithi. Ndio inaitwa nyumba boke, nyumba ntobe, nyumba ntobo au nyumba boke inaitwa hivi.
Nyumba boke.
Kwa hiyo lengo ni kutafuta mtoto wa kiume wa kulinda lile boma,
Wa kiume. Sio kukaa peke yangu.
sio kukaa peke yako.
Okay.
Lakini pia nyumba ntobo inatumika kwa njia nyingine. Kwa mfano, wewe umezeeka, si ndio? Yaani tumfana si umezaa watoto wako sita, wote ni watu wazima, umeshazeeka, uko kwenye nyumba peke yako. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakutafutia binti. Huyo binti akutunze wewe, lakini huyo binti wanamuozesha na mwanaume mwingine, yaani wanamuozesha na mwanaume ili akuzalie wewe watoto, usibaki mpweke.
Kwa yule binti kule atazaa kwa yule mwanaume wajukuu, yani wa kwangu.
Wa kwako,
Nawaita wajukuu, nawaita watoto wangu.
watoto wako
Kwa hiyo wanakuwa ni watoto wangu.
Akwa wajukuu.
wanakuwa jukuu, wanakuwa wajukuu.
Wanakuwa wajukuu. Kwa hiyo naletewa wajukuu. Okay.
Sasa sisi wanaharakati tunachokipinga ni kwamba wasichana wengi wanaochukuliwa ni wadogo, wengine ni wanatoka shuleni. Kwa hiyo wewe binti ukionekana yule pale tunamchukua. Hata kama uko darasa la 7, darasa la 6, unatolewa shule, unakuja kumtunza bibi.
Ah, ndio maana mnapiga vita.
Alafu unakuta pia inaweza ikatokea ukaolewa, usizae mtoto wa kiume, ukazaa watoto sita wote na wote wa kike.
Wa kike tena.
Hapo sasa.
Alafu sasa unakuta ile familia unashindwa kuwahudumia wale watoto wote waliozaliwa. Kwa hiyo tunaongeza watoto wa mitaani, hawasomi. Unaona, alafu unakuta umezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Unaona, kwa hiyo huwa pia sisi kama wanaharakati tunaipinga vita sana. Tumekuwa tukiwaelimisha jamii kuhusiana na kuacha hiyo tabia ya nyumba boke au nyumba ntobo.
Boke.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.